Je, hiki anachokifanya Allan Okello ndani ya klabu ya Yanga kinakufurahisha? Mabao yake, asisti zake na kwa namna ambavyo anacheza. Yeye ametaja kitu ambacho hakimfurahishi kabisa tangu ajiunge na klabu ya Yanga. Je, ni kitu gani ambacho hakijamfurahisha, hawajakipenda Allan Okello, kitu ambacho kimempa huzuni kubwa zaidi ndani ya klabu hiyo? Tuko naye hapa Allan Okello, utakwenda kumtazama na kumsikiliza kwa makini zaidi akifanya mahojiano na mtangazaji wetu Florence Lenatus. Langu jina ni Alois Sagara. Siku nyingine, siku tulivu kabisa, Jumamosi kama hii tumeketi hapa kukujuza na kukupa taarifa nzuri nzuri za kimichezo, na kubwa kuliko ndio hii ya Allan Okello kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Nikiketi hapa mimi siku zote, taarifa yangu njema bwana ni kutoka Tanais, mabingwa wa kutengeneza na kusambaza portable ambazo zina ubora wa hali ya juu, ubora mkubwa na muonekano wa kisasa. Wanapatikana Mabibo Hostel. Ukifika bwana wewe unajipatia portable yako ambayo ina ubora kwa bei ambayo ni rafiki zaidi kwako. Lakini nambari za simu pia zipo, kama uko mbali wafanye mawasiliano nao kwanza, wapigie and then uweze kujipatia pool table kutoka Tanais. Florence Lenatus, leo Jumamosi, kesho kuna game ya ligi kuu, Jumatatu kuna game ya ligi kuu, lakini kubwa zaidi pia sisi ni wadau wa ligi kuu kutoka nchini Uingereza kwa maana ya EPL. Kesho ndio Arsenal bwana, mnakabidhiwa kombe lenu. Tuliona zile picha kwamba tayari Man City ashawaachia ubingwa. Sasa kesho mna kazi kubwa sana ya kuposti kombe lenu bwana, Mikel Arteta na vijana wake.
Sijui mashabiki wa Manchester United walipokea taarifa yetu, tuliomba tuchezee mechi yetu ya mwisho ili tupate muda wa kupumzika.
Sisi ndo tukacheze kule
Tupate muda wa kupumzika maana tuna game tarehe 30 muhimu sana.
UEFA. Na taarifa nzuri kwa mashabiki wa PSG ni kwamba Dembele yuko safi.
Achana nayo. Achana nayo.
Eh bwana, tulikuwa tunachagiza kidogo hapa mimi na Florence Lenatus. Twende tukamsikilize Allan Okello kwa umakini, tukirejea hapa tutakujuza kitu ambacho anakimaanisha. Huyu hapa Star Boy Allan Okello.
I remember the game in Dodoma, I scored and we lost the game. It was the worst day for me since I came to Tanzania. It was the worst loss. We lost the game, the first loss of the season. So that shows you how I feel about this. It's all for me. It's all about the team getting the 3 points. So what matters most, whether we score 6 and I'm not on the score sheet, the team has won, well and good. For me, I would say each and every game, what matters most is the 3 points for us. And we know what's ahead of us is to win this championship. And for us to win this, we need to take a game at a time to get the 3 points. And for us to get the 3 points, we need to do our very best for the club. And for me as a player, if it's my day to help the team to get the 3 points, I just give thanks to the Almighty God.
Ukimsikiliza hapo Allan Okello, swali ambalo aliulizwa kama hujalisikia, aliulizwa bwana, vipi kwa moto ambao unauwasha ndani ya ligi kuu, performance yako imekuwa bora sana. Na Allan Okello jibu lake la kwanza anasema yeye anataka kwanza kujali matokeo ya timu, timu inavuna nini kiwanjani na sio matokeo binafsi. Na amegusia hapo kwamba mchezo wa Yanga na Dodoma Jiji ambao aliupoteza kwa mabao 3-2, yeye alifunga mabao mawili, lakini mwisho wa siku timu ilipoteza mchezo, kitu ambacho ni kibaya na kilimuumiza zaidi kwa sababu yeye anajali kwanza matokeo ya timu. Ndio maana nilikwambia pale mwanzo kama hiki kitu ambacho anakifanya Okello wewe unakifurahia, basi yeye akifurahi kabisa, bali yeye anajali matokeo ya timu mwisho wa mchezo. Allan Okello bwana, tumemsikiliza hapo, lakini naomba kwanza tuanze na hii kwamba yeye anachokifanya pengine havutiwi nacho kwa asilimia zote 100 kwa sababu anajali sana matokeo ya timu. Na ametolea mfano mchezo wa Dodoma Jiji, Yanga anafungwa mabao 3-2. Mabao mawili ya Yanga alifunga Allan Okello Starboy, lakini mwisho wa siku timu ikawa imepoteza mchezo. Anasema ndio mechi yake ambayo ni mbaya zaidi, ambayo ilimuumiza vibaya zaidi tangu ajiunge na klabu ya Yanga.
Yeah, of course. Very polite person Allan Okello. Nilikuwa namtazama pale mtu fulani hivi, mshikaji fulani. Mwili wake na anachokifanya uwanjani ni vitu viwili tofauti kama vile Lamine Yamal.
Vitu viwili tofauti, kama Messi tu, maumbo hayana maajabu.
Yaani ukimtazama tazama miguu yake unasema ah, hapa kuna mchezaji wengi kwa ingekuwa tunatazama physical appearance hivi. Ah, ungesema Allan Okello aka katoto.
Hakuna mtu humu.
Of course ameongea kitu kimoja ambacho nadhani tulishawahi kukizungumza kwamba siku zote priority ya mchezaji ndani ya timu inapaswa kuwa timu na sio yeye. Kwa hiyo ukimsikiza Allan Okello anakwambia kitu cha kwanza ni kuhakikisha timu inapata matokeo, mambo mengine yanafuata. Haina maana yoyote ya wewe kwenda kuchukua tuzo ya maybe ya Tuseme ya man of the match, maybe umepiga hat-trick kwenye mchezo ukapewa mpira, alafu timu yako imefunga magoli 4-3, haina faida yoyote.
Man of the match. Yeah.
Kizuri ambacho kinapendeza ni kwamba ni timu imepata matokeo, lakini pia na wewe pia umepata kile ambacho unakihitaji. Lakini hata kama ukikosa, as long as timu imepata matokeo, basi inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu bodi ya ligi haiangalii Allan Okello amefunga magoli mawili, kwa hiyo Yanga inatakiwa ichukue alama 3. Bodi ya ligi wanachoangalia ni kwamba Young Africans imeshinda mchezo, kwa maana ya aggregate ukitazama pale Yanga wao ndio wapo juu kwa zidi timu ambayo wanacheza nao, kwa hiyo Yanga ndio wanastahili kuchukua alama 3.
Yeah, wengine.
Hiyo ndio malengo ya wachezaji na hiyo ndio malengo ya timu. Kwa hata kocha anapokuwa anaiandaa timu, anawaandaa kama tunasema kikundi fulani cha watu ambacho anakihitaji kiende kikashirikiane vizuri uwanjani, kiende kikatekeleze majukumu vizuri, alafu uweze kupata kitu kama timu.
Yeah.
Lakini zile individual issues zinakuaga, yani ni kocha tu anamwambia kwamba mchezaji, bwana, unaweza kaenda uwanjani leo ukanifungia goli na nini. Hivyo huwa vipo kwamba kocha anazungumza na mchezaji, lakini kwenye 100% ya mazungumzo yenu, 70% au 80% yanahusiana na teamwork, mengine yanahusiana na uwezo wako wa wewe kama mchezaji wa nini ambacho unaweza kwenda kukifanya uwanjani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata mwalimu anavyotengeneza mfumo, hatengenezi mfumo kwa ajili ya Allan Okello, hatengenezi mfumo kwa ajili ya Pacome, anatengeneza mfumo kwa ajili ya wachezaji wote.
Yeah. Yes.
Zamani tulikuwa tukitazama mpira tunamtazama striker kama ndo mtu pekee ambaye anatakiwa kufunga, sio?
Yes, yeah.
Lakini sasa hivi ambaye anaweza kufunga hata ni beki, sio? Anaweza kufunga winga, anaweza kufunga kiungo mkabaji pia.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi mpira unatengenezewa mfumo ambao kila mchezaji atakuwa ndani ya mfumo na sio mchezaji yani mfumo ndo umfuate mchezaji mwenyewe.
Yes.
Kila mchezaji anakuwa ndani ya mfumo.
Ya mfumo wa timu.
Ndio maana hata Luis Enrique aliwahi kusema ni heri awe na wachezaji wanne ambao kila mchezaji kafunga mabao 12 12 tofauti kuliko kuwa na mchezaji ambaye yeye ndo anafunga mabao mengi peke yake.
Yeah.
Hiyo inatengeneza hatari. Kwa nini? Kwa sababu timu yako inakuwa predictable. Yani kila mtu anajua kwamba mpira wako ukishaushika fulani ndio anakuwa ana target yako.
Yeah. Targeted man.
Kwa ili kupunguza hiyo predictability kutoka kwa wapinzani, unatakiwa utengeneze mfumo ambao kila mchezaji atakuwa sehemu ya mfumo na inampa nafasi ya yeye kwenda kufunga na kuipa timu kile inachokihitaji.
Yeah. Swali jingine zuri Florence ambalo pia nimependa umemuuliza Allan Okello ni kwamba ni kitu gani ambacho alijifunza baada ya kupoteza mchezo ule.
Yeah, very true.
Na Allan Okello yeye anasema ni kama vile waliwaandamine, waliwachukulia kawaida, hawakutaka tena kuwaheshimu Dodoma Jiji baada ya kwenda half time wakiwa wanaongoza Yanga mabao 2-1.
Yeah, sure.
Kwa ni kama concentration ilipotea. Hili ni somo jingine pia ambalo linaweza kutolewa kwamba kila timu anapaswa kuichukulia kwa uzito sawa, haijalishi wanakutana na timu ya daraja gani. Leo hii tunazungumza zimebaki alama 2, lakini wangeshinda mchezo dhidi ya Dodoma Jiji wange maintain gap la alama 5.
Zile zile tano.
Yes.
Yeah, tena ni swali ambalo nimemuuliza kila mchezaji nilipata nafasi, though walikuwa kwenye mazoezi kwa sasa.
Yeah.
Yanga hawana masiara. Yani kila mazoezi ni kazi kazi.
Wanakuambia kazi kazi.
So kwa hata nimepata nafasi ya kumuuliza coach Abdulhamid Mwalini, nimemuuliza the same question, majibu yake hajatofautiana na Allan Okello.
Yes. Yes.
Nimemuuliza pia Mohamed Hussein, majibu yake hajatofautiana na Allan Okello. Of course, moja ya kosa kubwa ambalo unapaswa kujua utalifanya ukiwa unaelekea kwenye mchezo ni kusubutu kumchukulia poa mpinzani wako.
Yeah.
Yaani hata leo Yanga awe anacheza na timu ya daraja la pili. Yaani make sure principle ya kwanza kwenda kucheza hiyo game ni kumheshimu mpinzani.
Yeah.
Kumheshimu kwa maana ya kuheshimu wale wanaume 12, 11 wanaoingia uwanjani kuja kushindana na wewe, right? Hayo mengine yatafuata kuhusiana sio na ubora wa mbinu ulizoingia nazo na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, hayo yanafuata, lakini mheshimu.
Yes.
Mheshimu ni issue ya saikolojia Aloisi. Kwa maana ya ukiingia na mentality, ulishawahi kuchukulia hivi Aloisi, ukiwa umekaa sehemu, maybe tulikuwa tunasoma sisi, si ndio?
Yeah.
Tulikuwa tunasoma chuo, kuna baadhi ya walimu walikuwa wakiingia au yani akili yako ilishatengenezaga bwana, huyu mwalimu jau. Kwa nini kinafuata?
Yeah.
Yani una au akili haiko tayari kumsikiliza, si ndio?
Kuna huyo mwamba mmoja huyo venue kule chini chini pale tuliposoma pale.
Yani huyo jamaa ameisha. Kwa hiyo chuoni sasa bahati nzuri tuna simu, kwa hiyo unakuwa unachezea na simu yako.
Watu wanacheza game FIFA.
Mradi masaa yaishe uende.
Aondoke.
Ila kuna yule mwalimu ambaye unamkubali, yani unamappreciate, right?
Yeah.
Akiingia tu yani simu pembeni, hutaki mtu akusumbue.
Yes. Yeah.
Sasa ndivyo ambavyo mpira ulivyo, kwamba hakikisha saikolojia yako wewe kama mchezaji imejitengeneza kwamba hawa ni wapinzani, wameingia kwa ajili ya kutafuta kitu ambacho nasi pia tunakitafuta. Ukishasema hayo maneno, maana yake umeshamheshimu mpinzani and unaenda kumchukulia serious. That's why nikakupa huo mfano kwamba hautaki sasa kitu kingine chochote kikubuguzi, ila unachokitaka kwa sasa hivi ni concentrate na huyu mtu ambaye yuko mbele yako.
Yeah.
Ila kama unamchukuliaga poa, utaingia tu, utakuwa unafanya vitu Ambavyo vingine sio vizuri, ndo kama hivyo kwamba mwalimu anaingia darasani, unakuwa unatumia na simu kwa mchezaji, anaweza akafanya vitu vya show off wakati ambao mnahitajika kuweza kufanya jambo la muhimu uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni principle muhimu sana kwamba unatakiwa kumheshimu mpinzani wako kwa dakika zote 90.
Yeah.
Kwa hiyo ukimsikiliza Okello anamaanisha kwamba baada ya kuunda first half wanaongoza, waliamini ya kwamba game imeishia pale, kwa maana hawa jamaa hawawezi kufanyaje, hawawezi kurudisha.
Hapo. Yes. Come back.
Kwa hiyo the game ilivyokuwa inaendelea dakika za mwisho, of course ukiangalia goli ambalo walifungwa Young Africans dakika za mwisho, nadhani zilihusika pasi kama 6 7. Unajua ni kama mnahisi hawa wanatania, sijui unaelewa vizuri
Tena hata sita zifiki Florence, pasi kama tatu tu hivi, maana aliukokota mpira kabla hata hajafika kwenye mstari wa katikati mpaka anakwenda kufunga bao Waziri Junior.
tatu ila mngekuwa mmeweka concentration yenu vizuri, mnge concentrate na wale jamaa mkawazuia kuanzia kule mbele, ila kwa sababu kuna ile fresh fresh tu, hiyo ndio hiyo fresh fresh ambayo imesababisha mkajikuta mna concede goli la pili.
Na Okello hapo anaongeza anasema yani kumaanisha kwamba tuliwachukulia kawaida, anasema pale kwa moment kama ile tungewaacha walinzi nyuma, kwa maana ya mabeki ambao tunawaamini zaidi.
Of course ndicho ambacho tulikuwa tunakizungumzia.
Yeah. Florence, twende kwenye mbio za ufungaji bora. Allan Okello mpaka sasa mabao 9 nyuma ya Faisal Salum mwenye mabao 10 na yes, mabao 12 yuko nayo Faisal Salum Abdalla, amewaka kweli kweli, ana assist zake 7, mchango wa mabao 19.
Ametai na Dube.
Ukija kwa Allan Okello mabao 9, assist 7, mchango wa mabao 16. Kuna swali pia leo mmelipenyeza kwa Allan Okello kuhusu mbio za ufungaji bora, bado jibu lake likarudi pale pale kwamba haina maana yoyote yeye kuwa top scorer, kupata hizo awards, kupata hizo tuzo binafsi na timu imekosa ubingwa, kwake haina maana yoyote, bali anajali zaidi mafanikio ya timu. Kipi ambacho kinapaswa kuzingatiwa hapa Florence? Tunafahamu ndio mchezaji anayepambania timu kwa malengo ya timu yaweze kutimizwa, lakini pia malengo yake binafsi. Hii kauli ya Okello yeye kuipatia timu nguvu kubwa zaidi kuliko hata yeye.
Kwa sababu furaha imebebwa na timu. Yaani kuliko hata yeye. Hiyo unakumbuka sijui ni lini nilikwambia Alois. Nikakwambia ni mashabiki kama wa Yanga hivi. Yaani sio wa Yanga tu, timu nyingi duniani.
Yeah.
Nikupa mfano wa Kylian Mbappe. Nikakwambia hivi walikuwa wanamwataka kama mchezaji, ila akifanya jambo anambeba kama timu.
Yeah.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo haina maana ya Allan Okello kwenda kupewa tuzo ya mfungaji bora alafu Young Africans wamekosa ubingwa.
Kosa ubingwa.
Yaani kuna ladha fulani hivi inapungua.
Yeah.
Yaani ladha nzuri ni ile umepokea mfungaji bora alafu na timu pia ina celebrate. Yaani unakuwa umewakamata mashabiki wote kwa wakati mmoja, kwa maana wanafurahi timu yangu imechukua ubingwa, lakini pia wanafurahi wewe kuchukua kiatu cha mfungaji bora.
Yeah. Yeah. Tuzo ya mfungaji bora.
That's why kama unakumbuka msimu gani sijui alikuwa ni Faisal pamoja na Stephane Aziz Ki.
Yes.
Do you remember that season? Ilikuwa inaelekea mwishoni. Game ya mwisho ni kama walikuwa wametie kwenye magoli. Kitu ambacho ukiangalia Young Africans waliingia kwenye game kwa ajili ya kumhakikishia Aziz Ki anachukua.
Kiatu.
Ila wakati huo tayari walikuwa na uhakika wa timu kuwa ishakuwa na ubingwa, right?
Nadhani ule msimu 23-24 Azizi anakuwa MVP.
Timu na nakumbuka na ile pia walitie alikuwa ni Ntiba pamoja na Fiston Mayele.
Fiston Mayele. Yeah.
Tayari Yanga alikuwa ameshatangazwa kuwa bingwa.
Yes.
Kwa hiyo game ya mwisho mlikuwa mnaenda kupambana tu kwa ajili ya kuhakikisha mchezaji wenu ana. Kwa hiyo malengo ya mchezaji yanakuja baadaye, ila malengo ya timu ndio yanaanza. Kwa hiyo hata Okello anaamini ili furaha iwe nzuri zaidi ni lazima timu kwanza ipate kile inachokihitaji.
Yanatangulia.
Mimi hata nikikosa, as long as tumenyanyua trophy wao wakawa na mfungaji bora, haiwezi ikawa ina value sana kama sisi ambao tumechukua kombe.
Yes. Yeah.
CAF kwenye michuano yao hawezi kusema mfungaji bora aliyotoka timu fulani ndio ije cheze CAF Champions League.
Yeah.
Hamna, wanasema aliyekuwa bingwa, that's all.
Tumalize na hii Florence ya mwisho kabisa, nadhani itakuwa ndio swali langu la mwisho kwako kuhusiana na mbio za ubingwa. Pia Allan Okello yeye anasema kwa mechi zilizosalia ni wao kuendelea kushinda michezo yao, na lolote linaweza likatokea. Yanga anaweza akashinda mechi zake still asiwe bingwa, Simba anaweza akashinda mechi zake still asiwe bingwa. Hiyo inaonyesha kwamba race bado ziko on na Yanga wao kama wachezaji, pengine hata viongozi kama wanavyotamka, na kuna bonus nasikia zimeanza kuwekwa. Benchi la ufundi wanafahamu kipi ambacho wanapaswa kukifanya. Nadhani ndio kitu cha msingi zaidi ndani ya Yanga, kushinda kila mchezo, na hivi sasa haijalishi mnafunga magoli mazuri kiasi gani, mnashinda bao ngapi, bali mnapaswa kuondoka na alama tatu kwenye kila mchezo.
Na kama umemsikiliza alisema yeye aingiagi uwanjani anasema eti mimi naenda kufunga. Huwa hapangi.
Yes.
Yaani
Kwamba anafunga mabao mawili, anaweza kuruhusu idadi ya mabao. Sema hii sipangi.
anasema ni moment tu inatokea. Of course ukishakuwa kwenye lango hivi kama mchezaji ukiona una opportunity unafunga.
Yeah.
Yaani sio kwa Simba, sio kwa Yanga tu, hata Simba naye pia anastahili kushinda kila game ambayo iliyoko mbele yake. Yaani bad enough ni kwamba timu ambazo tuna expect maybe zinaweza zikamsumbua fulani, zinaweza zisimsumbue.
Yeah.
Alafu akaja kukutana na timu tu, game imekuwa tough mbele yake, imemshinda.
Yeah.
That's all. Mfano ukiangalia Yanga na Dodoma, who expected Yanga anaweza akadrop alama kwa Dodoma Jiji na Azam, si ndio?
Watu walikuwa wanajua pengine akikutana na Azam, akikutana na TRA,
Yaani watu wako wameshaweka wakisema Azam, JKT na TRA, right? Lakini amedondosha alama kwa Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kila game ambayo iko mbele ya Simba na Young Africans kwa sasa hivi wanapaswa kuichukulia userious sana. It doesn't matter mpinzani yupo katika position ya namna gani.
Ipi?
Mwangalie KMC ambaye yupo kwenye hatari za kushuka daraja na possibility kubwa 80% anaweza akashuka.
Yeah.
Alivyocheza na Young Africans akampa Yanga goli 1-0. Mgoja ya game ambayo pengine kwa wawekezaji waliweka hata goli 3 kwa Young Africans.
Yes. Hata tano.
Hata 5 kwa Young Africans, lakini goli halikuweza kupatikana.
Yes.
Kwa hiyo it doesn't matter mpinzani yupo katika position gani, lakini ni mchezo ambao unahusisha watu 12 uwanjani. Kwa hiyo make sure unajiandaa vizuri kisaikolojia na lakini pia hata physically kwenda kupambana na mpinzani ukijua cha kwanza unachokihitaji ni kufunga magoli mengi, lakini pia uwezo wa kuzuia ili uweze kuzipata alama tatu.
E bana, huyo ni Florence Renatus, mimi ni Alois Sagara. Tumekupitishwa kwa uzuri zaidi na imependeza kwa sababu ni Leke Tine kufanya kipindi. Ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao amekutana na Allan Okello na kumuuliza maswali ya papo kwa hapo, yani maswali ya one on one. Huyu ni Florence Renatus. Leo bwana, ilikuwa ni Yanga Media Day na amehudhuria kwa uzuri zaidi, tukapata kitu bora ambacho tumekuja kukujuza. Umemsikia Starboy mwenyewe, umemtazama, na Florence anasema ukimtazama Starboy moja kwa, yani ukimtazama ile mubashara, yani ya live, huwezi kuamini kitu anachokifanya kiwanjani na muonekano wake kwa maana ya physical appearance. Mimi ni Alois Sagara kama nilivyokuambia hapo awali, nyuma ya kamera ni Mr. Pauko akisaidizana kwa uzuri zaidi na Mr. Alpha. Bwana, mimi nakuendelea kukusisitizia ya kwamba endelea kusubscribe na ubonyeze alama ya notification kwa maana ya kengele ili kuwa mwanafamilia wa Data Sports na kujipatia taarifa punde tu ambapo tunakuwa tunaziweka mtandaoni habari zetu ambazo zinakuwa ni za moto kweli kweli. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya Data Sports. Bye bye.